Watu wanne wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa Mpox katika kaunti ya Mombasa tangu ugonjwa huo uliporipotiwa mwezi Julai mwaka jana. Zoezi la kutoa hamasisho kwa watu limeanza rasmi, maambukizi ya Mpox yakiendelea kuripotiwa hasa katika maeneo ya Changamwe na Mvita. Kufikia sasa visa 226 vimeripotiwa nchini, huku maafisa wa kaunti wakiwataka watu kuzingatia usafi kwa kunawa mikono kila mara ili kujikinga na maambukizi zaidi.
What is happening currently ni kwamba there's a lot of active community transmission, that is kuambukizaji kwa within the community that is happening. Yeah, and it's because the community has not accepted that this is an active transmission that is happening within their communities.
Na wengine pia wakipata harara. Kwa hivyo tunahamasisha jamii ya kuwa ukipata rash ama upele ambao huuelewi, tafadhali enda katika kituo cha karibu uhakikishe kuwa umeonekana na daktari. Na kama mwenzangu alivyoendelea kusema, tume designate kituo ambacho ni Coast General Utange cha kuhakikisha kuwa tunaangalia kesi hizi za Mpox.
I want to see the public taking precautions, and I also want to see the public talking about Mpox. The fact that we are not talking about Mpox enough by the public, that means people still feel like Mpox is not very risky. So I want to see the public changing their risk perception of Mpox.